Dada Rozi, muda wetu leo ni mchache sana.
Be. Mm.
Labda tungeanzia hapa alafu tutakuja kumaliza.
Mhm.
Tupate intro kidogo, sababu ile ambayo tumeijadili sana. Wanaume siku hizi wanafanya mambo meusi bwana.
Mm.
Mkiachana ndo mmeachana, hataki kushughulika na chochote.
Mm.
Haya mambo vipi ndugu yangu?
Tatizo ni kwamba inawezekana ikawa ni mama wa mtoto ama inawezekana ikawa ni baba wa mtoto. Yote yanawezekana. Kwa nini hataki kumhudumia mtoto wake? Wewe unapelekaje ujumbe ili mtoto wako ahudumiwe?
Kwani kuhudumia mtoto wangu unahitaji polite language?
Kwani kuzaa na wewe kulikuwaje? Haikutokea tu kwamba parara tumezaa. Kulikuwa kuna process.
Yeah.
Unavozaa na mtu, mnakutana, mnapendana, mnakubaliana au mmeamua kuzaa, mnazaa.
Mm. Mm.
Tunavozaa tunaleaje mtoto?
Ndio.
Kwamba bado tuna mapenzi, tunalea kwa mapenzi.
Yeah.
Tunapoachana tunaleaje mtoto? Kama alivyosema Dr. Kumbuka. Tunaleaje huyu mtoto? Kwamba kwanza, kwa nini nimekuacha? Kwa nini nimeondoka?
Of course.
Labda nimekuta na mahusiano mengine na umeamua kuondoka na mtoto wangu.
Sawa sawa.
Lazima kuwe kuna mambo ambayo yatatufanya kujua tukae chini vipi ili tulee huyu mtoto.
Mm. Mm.
That's what.
Lakini ubovu wanawake wengi wanapokuwa na mahusiano mapya, wanapoachana na baba wa mtoto, wanaenda kuhamisha na huyu mtoto, wanampa yule
Mm. Mm.
Baba mwingine.
Baba mwingine.
baba mwingine.
Of course.
Mwanaume hawezi kuhudumia mtoto wake kihivyo, lazima kutakuwa kuna purukushani.
Mm.
Lakini kama kila mtu akisimama kwenye nafasi yake, bwana, huyu baba ndo nimezaa naye, huyu ni mtoto wake, anamhudumia, anampenda na anamjali.
Mm.
Nataka wewe utambue nafasi ya huyu baba na utambue kwamba ni baba wa huyu mtoto.
Mm.
Wakati wote anamtaka ataenda, wakati wote anataka kuja kumuona mwanae atakuja nini?
Atakuja kumuona.
Kumuona.
Hayo maneno ya kijasiri kuna mwanamke anaweza akayazungumza?
Lazima ndio.
Yeye mbona anaongea huyu?
Mimi mbona naongea?
Sasa.
Yaani hicho ninachokuambia ndio hivyo.
Mm?
Makofi tafadhali, makofi tafadhali.
Kwa hiyo huyu mwanaume mpya lazima na yeye amheshimu huyu baba wa mtoto.
Mm.
Mtoto.
Na huyu baba wa mtoto atamheshimu huyu kwa sababu ndio yuko na huyu mwanamke sasa hivi.
Mwanamke.
Lakini huyu mtoto mwanamke usimlazimishie huyu.
Mm. Na mwanamke atakao yuko stable kabisa, anajua huyu huku ndo mtu nilokuwa naye, huyu baba mtoto wangu.
Umeelewa? Ndio.
Hawezi kuchanganya mafaili siku ya siku kikawaka.
Hawezi kuchanganya mafaili. Hawezi kuchanganya mafaili.
Wanawake wachache wenye akili za namna hiyo za utulivu.
Ndio, hawezi kuchanganya. Lazima umheshimu huyu, ni baba wa mtoto wako.
Yeah.
Mlikuwa kwenye mahusiano. Hamkuzaa tu from nowhere. Mlikuwa kwenye mahusiano. Mliamua kuzaa. Mimba ni miezi 9.
Of course.
Mkabeba wote, mkaenda kliniki ukazaa mpaka akamlea mtoto mpaka hapo alipofikia.
Mm.
Lazima uendelee kumheshimu huyu baba. Na lazima aendelee kuwepo kwenye maisha ya mtoto.
Mm.
Sasa wewe kisa umepata mpenzi mpya, unapoanza kuonyesha madharau huyu, hawezi kumlea mtoto.
Mm. Mm.
Umeelewa eh? Lakini wanaume wengine ni vichaa tu kukomoana. Wewe umeniacha bwana.
Yeah.
Kwani vipi? Sio bwana anaweza akamlea mtoto, anaweza akamlea mtoto anakususia, halei. Lakini kuna wengine pia mwanaume halei kwa sababu utakuta mmeachana, wewe umeondoka na mtoto. Huyu bwana akapata mwanamke mwingine. Wewe tena huko yamevurugika na mpenzi wako mpya.
Umeona?
Unataka tena kuleta baby come back. Baby come back kwa mgongo wa nani? Wa mtoto.
Mm.
Saa 10 za usiku, saa 7 za usiku kila siku mtoto anaumwa.
Unapiga simu.
Wewe mwanao anaumwaga usiku tu.
Mafua.
Eh.
Muda watu ambao wamelala wamekumbatiana.
Eti wewe ndio mwanao anaumwa.
Mwanao ndo akuwa na nongo aku.
Kifua kimembana kweli, mpe kofta.
Na ndio maana siku hizi nimeshaona kwenye kitchen party wanafundishwa mabibi harusi, kama mume wako kazaa nje, beba mtoto kale.
Kale. Sawa sawa.
Maana yake yule atakusumbua, atasumbua ndoa yenu.
Mm.
Sasa ili matumizi ya saa 7 usiku yaishe, lete mtoto.
Unaona vizuri?
Lete. Si wa mume wangu, wa mwanaume wangu.
Sasa si ndo anakupeleka ustawi hapo kwamba mtoto wangu hajafikia kulelewa na huyu mama.
Sasa wewe unanisumbua, kwani ustawi wanakubali ndoa za watu zisumbuliwe usiku?
Nashangaa.
Uhondo.
Darozi, mimi naomba tumalize hapa kutokana na muda wetu. Hebu ichanganue changanue muda huu, nipe uhondo tumalize malize hapa.
Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tujiangalie kwanza. Sababu ni nini? Sababu ni wewe mwanamke mwenyewe na maruerue yako uliyoyaingiza kwa baba mtoto wako, ndio maana hataki kuhudumia mtoto. Lakini wakati mwingine pia labda ni mwanaume tu mwenyewe kaona ya kwamba wewe umeamua kumchukua mtoto akaamua kukukomoa. Kwa lazima sisi wote kwa pamoja tutafute suluhisho, nini tufanye ili huyu mtoto aweze kukua. Sawa, apate mahitaji yake na haki zake. Kusamehe haijalishi, inawezekana ni magumu sana amekufanyia, lakini sisi tukumbuke ya kwamba mtoto alivyokuja duniani, mtoto ana makusudi yake Mungu kumleta duniani na anastahili kupendwa na kuhudumiwa. Tuwe na mioyo ya kusamehe ili tuweze kuhudumia watoto wetu. Maana huwezi jua kesho atakuja kuwa nani, atakufaaje, umeona eh?
Yes.
Lakini pia hakuna kitu kizuri kama mtoto kujivunia huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu, na kuwaona nyie mkiwa na furaha mkimlea mtoto, hata kama mkai pamoja. Lakini kulea tu yule mtoto kwa pamoja inampa mtoto afya ya akili.
Okay.